Shughuli iliyonileta huku ni uchimbaji. Mimi ni mchimbaji mdogo mdogo kama wanachama. Kuna wachimbaji wawezeshaji na uchimbaji wanachama. Wachimbaji wanachama wasio wawezeshaji ni yule ambaye anahusika katika shughuli za kuzamisha ile shapo kwenda chini. Na shughuli tunazozifanya hapa, ila hapa ni eneo la maduara, tunaita ni maduara. Hii hapo naiona ni lola, hizo ni nguzo, hii hapo ni hendeli. Hivyo vifaa moja hapo vinatumika kwa ajili ya nini? Ya kuvutia mzigo. Hii tunaweza tukaitumia kama winchi inapokuwa inatoa mzigo chini kupandisha juu. Hiyo na hii hapo ziko zote kwa pamoja. Nashukuru kwa hapa uzalishaji hapa japokuwa sio mkubwa sana. Mnafanya kazi, mnatoa mzigo chini, halafu inafikia hatua mnapewa malipo yenu na mnafanyeje kwa ajili ya kujikimu na mahitaji ya kila siku.
Nina imani madini yanaweza yakanitoa kwa haraka, na ninajua kwamba madini ni ambayo yanatoa kwenye umaskini haraka sana. Kwa hiyo ukijitika na uchimbaji unaweza ukatoka. Hiyo nina imani kabisa kwamba lazima nitatoka na nitafanikiwa.
Kwa hiyo madini kama madini yanaweza kututoa kibiashara madini, sababu madini ni madini ndugu yangu. Madini ni tofauti na mahindi, tofauti na machungwa. Ina maana biashara ya madini na yenyewe ina mambo yake. Kwa hiyo sisi tunaamini zaidi madini ndio yanayotutoa kirahisi, japo tunatafuta kwa shida.
Ndio, kwa taifa kiujumla madini yanaweza yakapeleka taifa likawa mbali zaidi kiuchumi. Inawezekana.
Yaani mimi nina 100%. Endapo kama uwezeshaji halafu utendaji wa kazi ukawa mzuri, madini yanatoa na madini yataikomboa Tanzania kwa ujumla, halafu kiuchumi pamoja hata vijana pia. Hiyo itakuwa ni mojawapo ya kupata fursa. Ni watu wengi wanatajirikia, wanatengeneza maisha mazuri kupitia madini. Wanafungua miradi, wanafungua mahoteli, wanafanya vile vitu ambavyo vinatokana na pesa ya nini? Ya madini. Kwa kifupi, madini yanaweza kuipandisha nchi yetu Tanzania ikaonekana kama Ulaya.